Okay, jana kulikuwa kuna mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar ambapo Simba waliweza kuondoka na ushindi wa goli 5-2, na hizo mbili hivyo wengi wanasema kwamba ni makosa ya mabeki wa Simba kwa sababu walikuwa kama wamelegea hivi. Ni kitu ambacho pia mashabiki wamekuwa wakilaumu sana juu ya matokeo hayo, lakini jana Simba aliondoka na ushindi mnono sana. Pengine ndio inakuwa mara ya kwanza wao kutembeza kichapo katika ligi hii, na wao wanashika rekodi ya kuweza kuwa timu ya kwanza kutembeza kichapo kikubwa zaidi katika ligi ya NBC Premier League. Sasa Simba wako kileleni wakiwa wanaongozwa na wakifuatiwa na timu kama Azam, lakini pia Singida Black Stars, wakati Young Africans wakiwa pale kwenye namba 4. Moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana na vimetokea ni kwamba Semaji kama kawaida yake kutema cheche, basi hapa anadondosha cheche kuhusiana na performance ya Mpanzu, lakini pia amesema bwana kuna mtu kateguliwa kiuno huko. Huyo hapa Semaji akizungumza baada ya mechi ya jana, na hizi ndio cheche ambazo amezitema kuhusiana na mechi ya jana.
Ligi ya Tanzania ama tunao ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana kwa muda mchache ambao na nafikiri kuna mchezaji mmoja Kagera Sugar ametenguka kiuno, sababu kuna muda nakwambia kwa sababu kuna chenga moja alimpiga kama anaenda golini kwetu, alafu akapiga break yule bwana akavunjika, kama sio kiuno basi mguu. Amefanya balaa kubwa sana jana katika uwanja wa Kaitaba, na hii inatoa taswira kwa nini Simba tulimng'ang'ania Elie Mpanzu. Usajili wake haukuwa wa kawaida hata kidogo. Tulisumbuana na wamiliki wa mchezaji nenda rudi mpaka dirisha kubwa la usajili likafungwa. Baada ya hapo tukaja kumpata dirisha limefungwa, tukamchukua tukasema tuko tayari kupata hasara ya kukulipa mshahara kwa kipindi cha miezi mitatu tukisubiri dirisha dogo lifunguliwe. Na kweli dirisha dogo limefunguliwa, tumempata kijana na jana ameanza kazi yake rasmi, na kila mmoja amevutiwa. Kila shabiki wa Simba jana amevutiwa na kiwango cha Elie Mpanzu. Ukitaka kuona mchezaji amecheza vizuri, anapofanyiwa mabadiliko mashabiki huwa wanakataa. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Elie Mpanzu.